Njoro wa Uba.
Kwenda huko pia wewe unautia nani hivyo? Ha! Into a ditch serves you right. Aya, aya. Hello?
Oh. Wow. Wewe si ni handsome.
Huh?
Kweli, hata natamani ningekupatia room free, lakini hapa si kwangu.
Rooms ni ngapi?
Bei ama zote kwa jumla?
Bei.
Oh, nategemea. Kuna single, double, beachfront.
Eh? Wait, ati beachfront?
Nilikuwa nakufanya utani. Single ni 500 na double ni 1000.
Hiyo single itakuwa tu sawa.
Ama si uje tu kwangu itakuwa tu bure.
Ati?
Ama nitakupatia double na 500, lakini tafadhali naomba iwe siri yetu, usimwambie mwenyewe.
Sawa. Kuulize, requirements za kukuwa tour van driver ni gani?
Uwe na driving license na 5 years experience, alafu uwe unajua lugha za ng'ambo, kwa mfano Kiitaliano, Kijerumani, Kifaransa, hizo huwa zinasaidia sana. Alafu uwe na diploma ama degree kwa hospitality. Ukiwa na hizo zinasaidia sana.
Si hiyo kulearn hizo lugha foreign huwa inachukua muda mrefu sana.
Wajua mazee, salo huwa ni poa sana.
One by one, leave two by two. Two by two. Two by two. Two by two. Two by two.
Pole, pole. Mimi sijui nilikufanya nini jana, lakini kusema kweli nilikuwa nimelewa sana. I was not myself jana. Please, nilikuwa nimelewa. Nilikuwa nimelewa elewa kabisa, please. Please.
Kwa nimekuwekea wallet yako.
Yaani uliniwekea hii. Asante sana, unajua mimi nilikuwa najua imeenda.
Sikia. Huku pwani watu haramu.
Na simu?
Kwani ukumbuki?
Nimekumbuka. Alafu nikuulize, hizi rules zako ni kawaida na madereva wa Mombasa?
Uliza tu. Si kawaida, ni vile mimi mwenyewe hufanya biashara yangu kivyangu vyangu. Unaona hii kazi sometimes ina stress, lakini mi hupenda nielewane na mteja wangu mwanzo kabla tuanze safari, sana sana wa kutoka bara kama nyinyi.
Sawa. Lakini sana sana watu wa huku ni wazuri, as in wakarimu, eh?
Ah, kuna wengine wana roho mbaya, roho ya kutu kama wa Nairobi. Si wote, lakini mtu ambaye mtasumbuana naye usimbebe, hivyo tu.
Si lazima.
Si lazima.
Njoro wa Uba.